Maisha na Afya wiki hii tunaangazia namna jamii inavyolichukulia tatizo la usonji. Madaktari wanatumia mwanasesere kuwaondolea hofu watoto mahospitalini. Karibu kutazama Maisha na Afya ya VOA. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Tuanze kwa kuangazia tatizo la usonji. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, tatizo la usonji au Autism Spectrum Disorder huathiri mtoto mmoja kati ya kila watoto 100 duniani kote. Watu wenye usonji mara nyingi sana hutaabika katika kufanya mawasiliano na jamii zinazozunguka, kuanzia wazazi au walezi wanaowalea hadi marafiki. Huwa ni vigumu sana kufanya mawasiliano ya eye contact, yani kutazamana machoni. Hata hivyo, hali na mahitaji ya watoto au watu wazima wenye usonji yanaweza kutofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Matatizo ya autism ni pamoja na kudumaa katika ukuaji wa ubongo, kuwa na tabia za kung'ang'ania au kuhodhi kitu kimoja kwa muda mrefu mpaka nafsi inapokinahi. Usonji unaleta changamoto kubwa sana barani Africa, mahala ambapo wazazi wengi wanakabiliwa na ukosefu wa utambuzi wa mapema pamoja na rasilimali za kutosha juu ya tatizo hili. Wataalamu hata hivyo wanasema unyanyapaa na kutopata elimu ya kutosha ni miongoni mwa masuala yanayotatiza sana upatikanaji wa huduma hii sahihi. Nchini Jamhuri ya Kongo, baadhi ya wazazi na wasomi wanachukua hatua kadhaa katika kuelezea tatizo la usonji miongoni mwa jamii. Fuatana na BMJ Muridhi ambaye anaisimulia zaidi ripoti hii.
Akiwa sebuleni kwake mjini Brazzaville katika Jamhuri ya Kongo, Gwembe Laskini Shalvi anacheza na binti yake Lucia mwenye umri wa miaka 7. Binti huyo ana tatizo la usonji, yani autism, lakini binti huyu ana nguvu na mwenye furaha. Shalvi aligundua matatizo ya kiafya ya Lucia wakati alipokuwa na umri wa miaka 4. Lucia alihudhuria shule moja na kaka yake, mahala ambako mmoja wa walimu alielezea suala la uwezo wa Lucia katika kutambua vitu. Mama yake kipindi hicho tayari alishagundua ishara kadhaa za binti yake ambaye hakuwa na uwezo wa kuongea, lakini aliweza kuandika. Muda mfupi baadaye, wazazi wake waliamua kuonana na wataalamu wa watoto katika masuala ya ufanyaji wa kazi ya ubongo, ambaye alithibitisha kwamba Lucia alikuwa na tatizo la usonji.
Au début, c'était
Mwanzoni ilikuwa vigumu kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza nilijifunza kwamba kuna hali ya kiafya isiyo ya kawaida ambayo inaitwa autism.
Wazazi wa Lucia walianza kuangalia hali yake ya kiafya kwa makini zaidi. Walifuata ushauri wa daktari na pia walijaribu kuona nini ambacho Lucia alitaka kufanya. Mama yake alibuni programu maalum kwa ajili ya Lucia ambayo inajumuisha kupeleka Lucia kwenye park ambako binti huyo wa miaka 7 anacheza na kuzungumza na wanyama.
je suis beaucoup patiente avec elle.
Anawalisha tumbili na tunasikia akisema, tumbili mtoto chukua chakula, hiki ni kwa ajili ya mtoto wangu mdogo, tumbili usiwe mbaya kwangu.
Quand je l'amène au parc, je prévois toujours des trucs qu'elle donne à manger aux animaux parce qu'elle adore les animaux.
Na katika kesi kama hii Lucia anaweza kuzungumza.
Ili kuzingatia hali hiyo, wazazi wa watoto wenye usonji waliandaa kampeni ya uhamasishaji katika shule ya Lakesi Dominiki. Lakesi Dominiki ni shule inayotoa huduma zote iliyoanzishwa na masista wa kidini wa Mtakatifu Martin na inawahudumia watoto wenye ugonjwa wa usonji na Down syndrome. Ilianzishwa mwaka wa 1999 na shule hiyo inapokea zaidi wanafunzi 300.
L'objectif, c'est de toucher le Congolais à la base.
Lengo kimsingi ni kuwagusa Wakongomani na kuwaambia kuwa mtoto mwenye usonji ni mtoto kama walivyo watoto wengine, mtoto ambaye lazima akaribishwe na ana haki na ambaye lazima tujaribu kumwelewa ili tuandamane naye vyema.
Usonji ni ugonjwa unaoathiri neva za binadamu na kupelekea mtu kuathirika katika kujifunza na kuwasiliana na jamii. Anakuwa na ishara za kiwango cha juu zinazojirudia rudia na ukosefu wa kujimudu katika kufanya harakati za hapa na pale. Hakuna takwimu rasmi kuhusu idadi ya watoto wenye usonji nchini DRC. Hadi wakati huu katika Jamhuri ya Kongo, usonji unachukuliwa kama ugonjwa wa fumbo wenye asili ya uchawi. Mitazamo ya kibaguzi kwenye ugonjwa huu inawasukuma baadhi ya wazazi kuwaficha watoto wao wanaotaabika na usonji.
Aujourd'hui, il y a encore des parents qui gardent les enfants à la maison par honte, par peur que les gens les jugent.
Leo hii bado kuna wazazi ambao wanawaweka watoto wao nyumbani kwa sababu ya aibu au kwa hofu kwamba watu watawahukumu, lakini mimi sioni aibu.
Mais moi, j'ai pas honte. Quand j'ai dit à son père, j'ai dit, moi, j'ai pas honte.
Nilimwambia baba yake nilipoongea naye kwenye simu kwamba mimi sioni aibu kwa binti yangu kuwa hivi alivyo.
C'est ma fille.
Ili kufahamu usonji kwa kina, huyu hapa Dr. Jean Paul Rukabyarwema, daktari wa watoto kutoka hospitali ya wilaya ya Muhima huko Kigali nchini Rwanda. Anasema utambuzi wa mapema ni muhimu sana, lakini bado ni changamoto, kwani watoto wengi hupatikana na tatizo hili wakiwa na umri zaidi ya miaka 3.
The children with autism spectrum disorder, they have
Watoto wenye matatizo ya usonji wanapata shida ya mawasiliano, kuzungumza au kujieleza, ambayo ni mojawapo ya ishara kwamba mtoto ana tatizo la usonji.
speaking, expressive communication, always defined by speaking, but also not only speaking, but also non-verbal communication.
Lakini pia sio tu kuzungumza, hata kimazingira. Kwa hivyo watoto wenye usonji wana shida pia ya kujumuika na jamii, kucheza na kufurahi pamoja.
So children with autism, they have difficulties also in this component of social interaction, to share enjoyment, to smile to each other,
Eneo hili pia la kujitenga huathiri watoto wenye usonji. Mara nyingi watoto wenye usonji huonyesha tabia ya kung'ang'ania vitu kwa muda mrefu au kukaa mahala pamoja.
to interact. The American Pediatric Academy Association recommended to screen at 18 months of age, and then later 24 months of age, and then at 32 months of age.
Chama cha madaktari wa watoto cha Marekani kinapendekeza watoto kufanyiwa uchunguzi wakiwa na umri wa miezi 18 na baadaye wakiwa na umri wa miezi 24 na pia wakiwa na umri wa miezi 32.
So at these ages, then trained pediatrician or trained medical staff can detect some red flags of developmental problems that may be indicator of autism spectrum disorder.
Kwa hivyo katika umri huu, kwa wakati huo, madaktari wa watoto waliopewa mafunzo au wafanyakazi wa matibabu waliopatiwa mafunzo wanaweza kugundua baadhi ya matatizo ya ukuaji ambayo huenda yakatoa ishara za moja kwa moja za usonji.
If you see your child is not looking at your eyes, if you see your child is not pointing to some object, if you see your child is not playing with you, like socially, to interact with you, or if you see your child is persistingly keeping himself in the same condition, he doesn't want to change from this condition to the other, what we call persistent sameness, there might be something wrong.
Ukimuona mtoto hakuangalii machoni, yani eye contact, ukiona mtoto wako haelekezi kuwa anataka kitu fulani, ukiona mtoto wako sio mchangamfu kwako, au ukiona mtoto wako anaendelea kujiweka katika hali ya upweke upweke, hataki kubadilika kutoka hali hii kwenda hatua nyingine, kile tunachoita kudumaa sehemu moja ya ukuaji, basi inawezekana kuna kitu kisicho cha kawaida kiafya.
Early detection and early intervention can change the spectrum.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa VOA Swahili. Mgahawa mmoja huko Adelaide nchini Australia unaosaidia vijana wenye usonji kwa kuwapa mafunzo na kisha kuwaajiri katika kitengo cha kutengeneza kahawa. Inaripotiwa kwamba kiasi cha Waaustralia 100,000 walioathiriwa na usonji mara nyingi sana hutaabika kupata ajira. Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Kijana huyu yuko hapa katika mazoezi kwenye mgahawa wa Shine Like Gold, mahala ambako vijana wenye matatizo ya usonji kama yeye wanafundishwa ujuzi wa kazi. Mpango huu ni hatua ya kwanza katika kazi ya Davis. Wafanyakazi kama yeye wanalipwa award rates, viwango vya chini vya malipo, na faida yoyote ambayo mgahawa inapata hutumika kusaidia programu nyingine zinazosaidia vijana wenye usonji. Watu wenye usonji wanaweza kuwa na matatizo ya kujifunza, matatizo ya kujumuika na wengine, na kwa jumla kukabiliana na mazingira wanayokumbana nayo. Katika ripoti iliyochapishwa mwaka 2019, ofisi inayohusika na masuala ya takwimu ya Australia ABS ilisema kwamba watu wenye usonji walikuwa na uwezekano mara 8 zaidi wa kutofanya kazi kuliko watu wasio na ulemavu. Lakini sekta hii ya mgahawa kwa sasa inaajiri wafanyakazi katika nafasi tofauti. Meneja mipango wa Shine Like Gold, Kaona Pangalo, anaeleza.
I think with the challenges that we're seeing today, with shortages, I think young on the autism spectrum have a lot of potential that can be leveraged by employers.
Nadhani kwa changamoto ambazo tunazishuhudia hivi leo na uhaba wa nguvu kazi, nadhani vijana wanaopitia matatizo ya usonji wana uwezo mkubwa ambao unaweza kutumiwa na waajiri.
Pangalo ambaye pia ni mwathirika wa usonji anasimamia program kama hii ya mgahawa wa Shine Like Gold ili kuwajengea uwezo vijana wenye matatizo ya usonji, wote wanaume na wanawake, kujiamini na kuwasaidia kupata ajira.
I see them really come out of their shell.
Na waona wanajitokeza kwa kweli, ninawaona waking'ara kabisa kama dhahabu.
Ndoto ya Davis ni kupata kazi ya ofisini, lakini kwa hivi sasa anafurahia tu kazi yake ya kutengeneza kahawa na kukutana na watu wapya. Wateja wanafurahia kununua kikombe cha kahawa nzuri kutoka kwake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba mwanamke mmoja raia wa China amekuwa mtu wa kwanza kufariki kutokana na aina ya mafua ya ndege ambayo ni nadra kwa binadamu. Hata hivyo basi, aina hiyo haionekani kusambaa kati ya mtu mmoja hadi mwingine. Kulingana na WHO, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 56 kutoka mkoa wa kusini wa Guangdong alikuwa mtu wa tatu anayejulikana kuwa ameambukizwa aina ndogo ya mafua aina H3N8. Kesi zote za mafua ya aina hii zimekuwa nchini China, huku visa viwili vya kwanza vikiripotiwa hapo mwaka jana wa 2022. Na hospitali moja mjini Brussels inawatambulisha watoto katika ulimwengu wa huduma za afya, kuwaondolea hofu yeyote pamoja na wasiwasi pale wanapokwenda mahospitalini kuonana na madaktari wakiambatana na wazazi wao. Patrick Nduwimana anaisimulia ripoti hii.
Mkusanyiko wa wanaserere maarufu kama toys kwa lugha ya Kiingereza wamewekwa kwenye chumba cha upasuaji huko Brussels, mahala ambako wanafunzi wanaosomea udaktari wanafanya warsha kwa watoto inayolenga kuwaondolea wasiwasi wanapopelekwa hospitali kuonana na madaktari. Kwenye kliniki hii ya Teddy Bears wapo maelfu ya watoto kati ya umri wa miaka 4 hadi 7 walialikwa wakitakiwa kuleta toys wanazozipenda ili zifanyiwe uchunguzi wa kitabibu na madaktari watarajiwa. Jonas alimleta Mafi, tumbili mdogo wa rangi ya machungwa mwenye sura inayovutia kwa ajili ya miadi, na mwanafunzi wa utabibu Yeni Thibui ambaye alijitambulisha kama mtaalamu wa teddyologist. Baada ya kupatiwa ushauri wa awali ni kwamba toys hizo zinapelekwa kwenye chumba kinachohusika na masuala ya picha, yani x-rays, na kisha ndani ya chumba cha upasuaji kilichowekwa karatasi ya bluu, mahala ambapo madaktari wa upasuaji wamevalia nguo zao za kazi pamoja na barakoa wanaendesha shughuli bandia za upasuaji. Wazo hilo lilianzia Ujerumani kuwaondoa hofu watoto wanapokuwa na miadi hospitali kwa kuwatambulisha watoto hao kwa madaktari na kushuhudia mbinu za matibabu ili wasiogope ikiwa wataugua siku moja na kupelekea kulazwa katika mazingira ya kiukweli, anasema rais wa kliniki ya Teddy Bear, Lorin Anselmo.
L'enfant qui est stressé va
Mtoto ambaye ni mwoga mara nyingi atakuwa hana ushirikiano, atalia sana, hawezi kusaidia wakati wa matibabu, wakati ambapo mtoto aliyepitia kliniki atakuwa na uelevu mzuri kuhusu nini kitatokea au hatua itakayofuata, na hivyo atatusaidia zaidi na hatimaye kukubali matibabu na kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa afya.
Katika kipindi cha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, zaidi ya watoto 6,000 wakiwa na matoi yao wametembelea kliniki hii. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili. Ni matumaini yangu umeelimika kwa taarifa zote pamoja na ripoti za afya ulizotazama. Shukran kwa TV shirika zinazoonyesha matangazo haya Ya Maisha na Afya kutoka hapa VOA Swahili. Hali kadhalika timu nzima Maisha na Afya Washington. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakutakia afya njema popote pale unapoangalia Maisha na Afya.